Serikali mkoani Njombe yasema imekamilisha zoezi la sensa ya watu na makazi kwa wilaya zote 4 za mkoa huo kwa 100%. Zaidi ya watu 1000 wapoteza maisha nchini Pakistan kufuatia mvua inayoendelea kunyesha nchini humo ambayo imesababisha mafuriko makubwa. Na katika michezo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aipongeza Simba Queens kwa kutwaa ubingwa wa CECAFA ngazi ya klabu na kufuzu kucheza mashindano ya klabu bingwa Afrika yatakayofanyika mwezi ujao nchini Morocco.
Kwa muhtasari huo ni kwa wazi kuwa ndizo habari tulizokuwa nazo kwa usiku wa leo. Kikubwa ni kushukuru wewe ambaye umeendelea kufuatilia matangazo haya ya Channel 10 kilicho bora kabisa. Lakini awali ya yote ni kuombe radhi kwa kuchelewa kuanza taarifa ya habari kutokana na sababu ambazo ziko nje ya uwezo wetu. Karibu, jina langu ni Ezekiel Mambopo, niko hapa na Tito Makombe ambaye atatetea habari hizi kwa lugha ya alama, lakini hapo baadaye utajiunga naye Jumaa Abdurrahmani kwa habari za michezo na burudani. Karibu sasa tuanze na habari yetu ya kwanza. Kampuni ya Japani ya Association of African Economic Development AFRECO imeonyesha nia ya kujenga chuo cha uhandisi wa tiba kwa kushirikiana na Chuo Kikuu cha Dodoma yani UDOM ili kupunguza tatizo la wataalamu wa tiba na vifaa tiba nchini. Hayo yameelezwa na rais wa kampuni hiyo Bwana Tetsuro Yano wakati alipokutana na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa jijini Tunis nchini Tunisia, ambapo anamwakilisha Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwenye mkutano wa 8 wa kimataifa wa wakuu wa nchi na serikali unaohusu maendeleo ya Japani na Afrika yani TICAD 8. Bwana Yano amesema walipokuja Tanzania waligundua kuwa kuna vifaa vinavyonunuliwa lakini vinashindwa kufanyiwa ukarabati pindi vikipata hitilafu sababu hakuna wataalamu. Pia alimweleza Waziri Mkuu kwamba walishapokea maombi kutoka UDOM ya kupatiwa basi la kutoa tiba lenye vifaa mahususi vya hospitali yani mobile clinic bus, ambalo litakuwa likisaidia kutoa huduma kwenye vijiji vya jirani na chuo hicho. Naye mtaalamu kutoka Chuo Kikuu cha Sayansi na Sanaa cha Kurashiki cha Japani Dr. Tomotaka Naramura alimweleza Waziri Mkuu kwamba wana nia ya kufungua chuo hicho mwaka 2023. Serikali mkoani Njombe imesema imeshakamilisha zoezi la sensa ya watu kwa wilaya zote 4 za mkoa huo kwa 100% tangu walipoanza Agosti 23 mwaka huu na kutakiwa kukamilika Agosti 29.
Hayo yamebainishwa na mkuu wa mkoa wa Njombe Anthony Mtaka alipotembelea wilaya ya Makete kukagua shughuli za sensa, ambapo akiwa katika kata ya Tandala wilayani humo, mkuu huyo wa mkoa ameelezwa kuwa wilaya ya Makete imevuka lengo la kuhesabu watu kwa 110%.
Tumepokea taarifa rasmi, tumemaliza kwa 100% na ziada, kwa maana kama mkoa. Lakini kesho tunapokea rasmi kama mkoa sasa na kuweza kupongezana kwamba tumemaliza zoezi hilo kabla ya wakati kama ambavyo tulitarajia.
Mbinu mojawapo ambayo ilitumika wakati ule, wakati wa majaribio, ilionekana kabisa kwamba Makete walijipanga vizuri na mapema. Wale wahesabu waliweza kupita masaa mengi na watu wa huku wengi ni wachapakazi sana.
Naye mkuu wa wilaya ya Makete Juma Sweda pamoja na karani wa sensa wa wilaya hiyo wakazungumzia namna walivyoweza kufanikisha zoezi la sensa ya watu kwa wakati.
Tumerekodi zaidi ya kaya 38,000. Kwa hiyo tumerekodi kaya nyingi zaidi kuliko tulivyokuwa tunategemea. Halmashauri ya wilaya Makete ilitarajiwa kuwa na kukusanya taarifa za kaya 27,487 kutoka katika kata 23, vijiji 98 na vitongoji 442. Jumla ya makarani na wasimamizi wa maudhui na tehama waliohusika katika kukusanya taarifa ni 575.
Kwa upande wao, wakazi wa kijiji cha Ikonda kata ya Tandala wilayani Makete wamezungumzia furaha yao ya kuhesabiwa katika zoezi la sensa ya watu.
Na wasihi wa Tanzania waendelee na tuendelee kushiriki sensa kwa pamoja.
Na hii ni ishara mojawapo ambayo mkuu wa mkoa akifurahia namna gani mkoa huu ulivyoweza kuhitimisha zoezi la sensa ya watu na makazi kwa 100%. Nikiripoti kutoka kata hii ya Tandala iliyopo wilayani Makete mkoani Njombe, mimi naitwa Michael Patrick wa Channel 10.
Asante Michael Patrick kwa taarifa hiyo.
Zaidi ya tembo 50 wamevamia mashamba ya wakulima wa zao la machungwa katika kijiji cha Nkale kilichopo wilayani Handeni mkoani Tanga na kufanya uharibifu, huku wananchi waishio kwenye mashamba hayo wakiyakimbia makazi yao kwa kuhofia usalama wao, na ambapo mkuu wa wilaya ya Handeni Cyril Nchembe amethibitisha hilo.
Kuna zaidi ya tembo 50 wamevamia eneo hili, wanakata michungwa na sasa hivi wameshambulia shamba kubwa sana la michungwa, na hivi tunavyoongea hapa ni kwenye maeneo ambayo kuna mashamba mengi ya mkonge, tena mashamba ya viongozi, na wale tembo uelekeo wao ni huku kwenye mashamba ya mkonge. Tumewapigia wenzetu wa TAWA wahakikishe wanafika haraka sana kuja kuwatoa hawa tembo, kwa sababu wananchi wameshakimbia nyumba zao. Tunaomba sana TAWA haraka sana mje muokoe wananchi wa Handeni, mje muwachukue tembo.
Na tunaomba serikali isiishie hapa, tembo watusaidie jinsi gani watawatoa eneo hili, iwe kesho, maana leo ni usiku ushakuwepo, TANAPA waje watoe taarifa, waje tufukuzie, kwa sababu tembo wanaharibu mkonge. Kama unavyoona mavi ya tembo haya, hizi ni brush, ina maana huko walikotoka wamekula mkonge.
Kuanzia majira ya saa 9 mchana ndipo walipoingia shamba na kuanza kula michungwa na vitu vingine, na bado wataendelea, maana pale njia yao iko nyumbani kabisa, watapita. Hofu yetu tunaweza wakapita wakatuzuru.
Naam, ni Bi Elizabeth Abel mkazi wa kijiji cha Nkale, kama ambavyo amekamilisha safu hiyo ya wazungumzaji kutoka huko Handeni wakiongozwa na mkuu wa wilaya ya Handeni Cyril Nchembe, ambapo alikuwa akizungumza kuhusu tembo 50 waliovamia kijiji cha Nkale. Naibu Katibu Mkuu wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii amehitimisha ziara yake ya kutembelea kambi ya kulelea wazee ya Misufini ya wilayani Muheza mkoani Tanga iliyokuwa imelenga kutengeneza mipango mikakati ya pamoja ya kuendeleza miundombinu itakayowanufaisha wazee na wananchi wanaozunguka kambi hiyo.
Akizungumza mara baada ya kuhitimisha ziara ya siku tatu kwa kutembelea kambi za kulelea wazee ya Fungafunga na Chazi za mkoani Morogoro na kambi ya Misufini ya mkoani Tanga, Katibu Mkuu Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Watoto amezishukuru wizara na wadau mbalimbali wa maendeleo walioshiriki ziara hiyo yenye lengo la kuleta tija kwa wazee na wananchi.
Nitumie wasaa huu kwa niaba ya Dr. Zainab Chaula, bosi wangu, kushukuru wizara zote kuja huku uwandani kutembelea kambi toka juzi. Ni uwajibikaji ambao Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan anataka tufanye siku zote. Tumeona na tumeazimia kupitia kikosi kazi cha wataalamu kutoka kwenye wizara na sekta mbalimbali, basi wakamilishe ile taarifa na utafiti ili pia iwasilishwe kwa makatibu wakuu ili tuwe na mpango mkakati wa pamoja wa kutuweza kuendeleza ile miundombinu, lakini kulitumia lile eneo kwa manufaa ya wazee na wananchi wanaozunguka eneo lile.
Hao wazee wakawa na haya kusema.
Mkutano wa leo umeleta matumaini makubwa sana kiasi kwamba tunaona kwamba kweli serikali inajali wazee. Haijawahi kutokea kwa nyuma, haijawahi kutokea. Sasa hii ndio mara ya kwanza na mimi nimeanza kupata matumaini mema katika maisha ya wazee. Yapo matumaini ya kutegemewa. Hapa kulikuwa hakuna maji, hapa kulikuwa hakuna umeme, lakini kwa muda mfupi tu tumepata umeme, kwa muda mfupi tu tumepata maji.
Jimmy Mengere, Channel 10, Tanga.
Asante sana Jimmy Mengele kwa taarifa hiyo inayohusu ziara ya naibu katibu mkuu wa Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalumu, Amoni Mpanju. Tanzania kupitia chama cha wahandisi wa mitambo ya kuongozea ndege imekuwa mwenyeji wa mkutano wa 12 wa Umoja wa Vyama vya Wahandisi wa Mitambo ya Kuongozea Ndege Afrika uliofanyika jijini Dar es Salaam kuanzia Agosti 25 mpaka hivi leo Agosti 28.
Mkutano huo umejadili masuala kadhaa muhimu yanayohusu usafiri wa anga barani Afrika, ikiwemo kubadilishana uzoefu na maarifa, lengo likiwa ni kuhakikisha usafiri wa anga barani Afrika unazidi kuwa salama. Aidha, mkutano huo wa siku tatu umetoka na maazimio mbalimbali ambayo yatawasilishwa kwenye mkutano wa dunia unaotarajiwa kufanyika baadaye nchini Jamhuri ya Czech.
Na kwamba sasa wahandisi hawa wanajiandaa kwa ajili ya mkutano wa kidunia na kwamba maazimio ambayo wamekubaliana katika kikao hiki yataenda kuwasilishwa huko na kujadiliwa na kukubaliana kidunia. Wa mitambo ya kuongozea ndege, ambapo pamoja na mambo mengine wanajadili juu ya teknolojia, namna ambavyo inakwenda duniani kwenye swala zima la uongozaji wa ndege. Kwa hiyo pamoja na mambo mengine Wanajaribu kubadilishana uzoefu kuhusiana na teknolojia mpya zinazokuja na namna gani wazitumie teknolojia hizo katika kuhakikisha usalama wa anga, hasa wanapo shughulika na masuala mazima ya kuongoza ndege katika nchi zetu za Afrika.
Sasa hivi tunataka mitambo yote katika bara la Afrika izungumze pamoja, ina shake hand tunasema. Sasa lazima tuwe na component ya kuilinda zaidi mitambo yetu ili isije ikashambuliwa. Hivyo tumekuwa na mjadala mkubwa kuhusu mambo ya cyber security na tumeweza kupata hiyo resolution. Sasa tunaipeleka kwenye mkutano wa dunia kwa ajili ya kupata baraka za pamoja kwa ajili ya utekelezaji wa taasisi mbalimbali ambazo zinasimamia huduma ya uongozaji ndege. Hilo lilikuwa la kwanza. Lakini la pili, tuna sasa hivi katika dunia kuna swala linalokuja la muunganiko wa hizi tunasema airspaces. Kwa hiyo tunataka kuwa na single airspace. Sasa sisi kama wahandisi tunajiandaaje katika zana ya kutekeleza hilo jambo, kwa maana ya kwamba in terms of facilities na zile skills za kuweza kumudu hizo teknolojia tunafanyeje?
Mkutano huu wa 12 umefanyika jijini Dar es Salaam ikiwa ni baada ya ule wa 11 uliofanyika Abuja, Nigeria mwaka 2019 na kutofanyika kwa miaka miwili kufuatia changamoto ya janga la Uviko 19. Mimi ni Josephine Maxime, Channel 10.
Asante Josephine. Serikali wilayani Kilindi mkoani Tanga imekanusha taarifa iliyosambaa ikidai kuwa miili ya watu iliyokuwa kwenye viroba imezikwa katika kaburi moja wilayani humo.
Akizungumza na waandishi wa habari, mkuu wa wilaya Kilindi Abel Busalama amesema miili ya watu hao ni miwili na sio mitatu kama ilivyoelezwa kwenye taarifa hiyo, huku akisisitiza kuwa kila mwili umezikwa kwenye kaburi lake na kuwekewa alama maalumu ya utambuzi.
A na B maanake ni miili kwanza miwili, halafu maanake ni kwamba kila mwili umezikwa sehemu ambayo imetambulika peke yake kwamba A au na B. Sasa tunashindwa kufahamu ni nini kilichomfanya mwandishi katika makala hiyo hiyo akarudia kusema miili ni mitatu mara nyingi tu katika makala hiyo, licha kwamba anasema kaburi ni A na B, akimaanisha kwamba hawa marehemu wamezikwa katika kaburi la pamoja, kitu ambacho sio kweli kwamba wamezikwa kwenye kaburi la pamoja.
Awali akieleza namna mazishi ya miili hiyo yalivyofanyika baada ya ndugu wa marehemu kutopatikana kwa zaidi ya wiki mbili tangu miili hiyo kutwe ndani ya viroba, kaimu mganga mkuu wa wilaya ya Kilindi amesema
Kwa hiyo tulichimba eneo kubwa ndani tukafanya partition. Kwa hiyo kila mwili tukauhifadhi eneo lake na tukalipa identification kulingana na vile ambavyo tulikuwa tumekubaliana na ni alama za marehemu, ili hata ikitokea ndugu wa marehemu wamejitokeza, tuweze tukiwaonyesha picha tuweze kufukua kaburi kulingana na marehemu alipohifadhiwa.
Sasa hapa hata aje mtoto wa chekechea hapa asiyejua kusoma na kuandika, hivi utamwambia kweli hili ni kaburi moja kweli? Kwa hiyo ndugu zangu waandishi, jambo hili limetupa taharuki kubwa na tumesikitika sana wilaya yetu inapoandikwa vibaya kwa sababu ambazo hatujui hata msingi wake ni upi. Tumesikitika sana kwa tukio hili na tunalilani kweli kweli kama viongozi wakuu wa wilaya hii, kwa sababu halituweki mahala pazuri.
Mungu azilaze roho za marehemu mahali pema peponi, amin. Kutoka wilayani Kilindi mkoani Tanga, mimi ni Ernest Mbezi wa Channel 10.
Asante sana Ernest Mbezi kwa taarifa hiyo. Mkuu wa mkoa wa Ruvuma Kanali Labani Thomas amesema kwenye zoezi la sensa ya watu na makazi katika mkoa huo imefikia asilimia 94 za uhesabuji, ambapo zaidi ya kaya 424,460 zimefikiwa na makarani, huku lengo la mkoa ikiwa ni kufikia kaya 450,466.
Kanali Thomas amebainisha hayo wakati akiwa kwenye ziara ya kukagua mwenendo wa sensa katika wilaya ya Mbinga na Nyasa na kuwasisitiza wenyeviti wa vitongoji kuendelea kutoa ushirikiano na kuhakikisha wananchi wote wanahesabiwa.
Kwa hiyo matarajio yetu ni kwamba ikifika mpaka leo jioni huenda tukawa tumefikia lile lengo, ili kwa siku sasa zitakazokuwa zimebaki hizo tuhakikishe wale ambao wamebaki labda kwa bahati mbaya wote wamehesabiwa. Ongea na mwenyeviti wa vijiji, vitongoji, wakupe uhakika kwamba kila kitu kiko vizuri. Sensa ni kwa ajili ya maendeleo yetu sisi wenyewe.
Kwa upande wa waratibu wa sensa katika halmashauri ya wilaya ya Mbinga mji na wilaya ya Nyasa, wanasema licha ya changamoto wanazokumbana nazo watahakikisha wanakamilisha zoezi hilo kikamilifu.
Hata wale wananchi ambao walikuwa wanatamani kuhesabiwa, ambao walikuwa hawajafikiwa, kwa sababu zoezi limekuwa lina mwendelezo, walikuwa wakipiga simu wengine Wakitoa taarifa, jamani, sijafikiwa, lakini wote tumejitahidi kuwafikia. Tunashukuru wananchi wametoa ushirikiano mzuri kabisa.
Halmashauri ni kuhesabu kaya 33,242, lakini mpaka sasa tumehesabu waliohesabiwa ni 27,783.
Hata hivyo, makarani wawili katika halmashauri ya Mbinga mji waliondolewa kwenye zoezi la sensa ya watu na makazi kutokana na ulevi na utoro. Kutoka Ruvuma, Dita Nyoni, Channel 10.
Asante Dita Nyoni. Zoezi la sensa ya watu na makazi katika halmashauri ya Chalinze linaendelea vizuri ambapo hadi sasa tayari asilimia 35 ya wananchi wamekwisha hesabiwa.
Akizungumza na Channel 10 mara baada ya uzinduzi wa msikiti wa Mboga ulioko katika kijiji cha Mboga, kata ya Msoga, naibu waziri wa ardhi, nyumba, maendeleo ya makazi Ridhiwani Kikwete, ambaye pia ni mbunge wa jimbo la Chalinze, amesema hadi ifikapo tarehe 30 mwezi huu ana imani kuwa wananchi wake wote watakuwa wameshahesabiwa.
Katika muda wa siku 7 zilizotengwa, Chalinze huenda katika ndani ya siku 6 tukawa tumelimaliza zoezi hilo, na sasa baada hapo tuweze kupeleka mbele hizo taarifa zetu. Na tunapoongea hapa asilimia zaidi ya 35 ya watu wanaoishi katika halmashauri ya Chalinze katika maeneo mbalimbali wameshahesabiwa. Lakini pia kama mnavyojua, leo tulikuwa katika shughuli ya kidini hapa, kufungua msikiti. Kwangu mimi nyumba za ibada zina umuhimu wa kipekee. Nyumba za ibada, uwepo wa misikiti, uwepo wa makanisa ni ishara ya utulivu katika maeneo yetu.
Msikiti huo umejengwa na taasisi ya kijamii ya Algaiti ambayo pia imejenga misikiti 10 kama hiyo katika halmashauri ya Chalinze yenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 500.
Alhamdulillah, tayari unafungua hapa masikiti moja ya Mboga, masikiti mkubwa na mdarasa wanne, mashaallah. Alhamdulillah, iko na masikiti mbili kwa Lugoba. Kampuni ya Algaisi alifanya masikiti, alijenga masikiti kama wa 10 kwa Chalinze.
Hapa katika msikiti wa Mboga ulioko kata ya Msoga, halmashauri ya Chalinze. Mimi ni Margaret Malisa wa Channel 10.
Asante Margaret Malisa kwa taarifa hiyo. Mkuu wa mkoa wa Arusha John Mongella amewaagiza viongozi katika kila wilaya na waratibu wa sensa katika mkoa wa Arusha kuchukua hatua ya haraka kwa kuwahamisha makarani wa sensa waliokamilisha kazi katika maeneo yao na kwenda katika maeneo mengine yaliyosalia ili kuongeza nguvu na kasi ya kuhesabu kaya na makazi. Mongella ametoa maelekezo hayo akiwa katika ukaguzi wa mwenendo wa sensa katika wilaya ya Longido mkoa wa Arusha, na anaeleza kuwa imebainika kwamba baadhi ya makarani wamemaliza kazi katika maeneo yao kwa kufika lengo, lakini baadhi ya maeneo yana idadi kubwa ya kaya.
Akiwa katika ziara ya kushtukiza katika kitongoji cha Kisongo B eneo la Namanga, ndipo Mongella anatoa maelekezo hayo ili kuongeza kasi ya uandikishaji na kumaliza kama ilivyopangwa ili kuepusha karani wa sensa kwa chakaya au mtu bila kumhesabu.
Kuna dalili baadhi ya maeneo kaya zinakuwa ni nyingi kuliko zile tulizo maoteo yalivyokuwa. Kwa hiyo wenzetu tumewaelekeza kwenye ngazi ya wilaya, waratibu na wakurugenzi na wakuu wa wilaya na kamati za usalama za wilaya kwamba watambue maeneo hayo kwa haraka, na wale ambao wanamaliza maeneo yao kwa haraka wapelekwe kwenye maeneo yale mengine kuongeza nguvu, ili mradi tu tumalize kwa wakati, lakini tuhakikishe kwamba kila mwananchi tumepata taarifa zake, lakini kila kaya imefikiwa. Hilo ndio lengo letu kama mkoa.
Katika eneo la Kisongo A lenye kaya 70, Vida Mchome ni karani, anasema amekamilisha kaya zote, na hapa tumemkuta katika kitongoji cha Kisongo B akiendelea na zoezi la uandikishaji. Kwa upande wake, Samuel Steven, mkazi wa kitongoji cha Kisongo B, baada ya kuhesabiwa, anaelezea umuhimu wa kuhesabiwa kwake katika sensa hii.
Nilikuwa na kaya 77, nimemaliza zoezi hilo jana na leo asubuhi nimehamia kitongoji cha Kisongo B. Mpaka sasa nina kaya 16. Changamoto ni chache tulizokutana nazo, ambao watu wengi wanawahi asubuhi kwenda kazini na jioni wanachelewa kurudi. Lakini tulilitatua hilo na msimamizi wangu, tulikuwa tunawahi sana asubuhi, tunawahi wengine tunawafuata kwenye kazi zao, tunawarudisha nyumbani, tunawahoji.
Nashukuru mkuu wa mkoa kwa kututembelea.
Tayari wilaya ya Longido imekamilisha kwa zaidi ya asilimia 94.
Nikiripoti kutoka Longido mkoani Arusha, mimi Novatus Makunga wa Channel 10.
Asante Novatus Makunga kwa taarifa hiyo. Wananchi wa kijiji cha Chalisuka kata ya Madibila wilayani Mbarali mkoani Mbeya wamepaza kilio chao cha maji na kuiomba serikali kupitia kwa naibu waziri wa maji Mhandisi Mary Prisca Mahundi kuwanusuru na changamoto hiyo ambayo wamedai kuwa imedumu kwa muda mrefu.
Wananchi wa kata ya Madaba wilayani Mbarali mkoani Mbeya wameonyesha hali ya huzuni kwa serikali kupitia naibu waziri wa maji Mhandisi Mary Prisca Mahundi, ambapo amesema kuwa wanalazimika kufata maji milimani kutokana na changamoto ya uhaba wa maji na wakati mwingine kuchimbua mito ambayo imekauka kwa muda mrefu.
Ukitaka maji ya kusema wakakuchotea watu na baskeli, maji shilingi 300 ndoo moja ya lita 20. Chonde chonde, niko chini ya miguu yako, mimi naomba maji.
Umri huu na miaka 70 hapa nilipo, lakini maji nateseka sana sana. Hata hivi mguu wangu hapa umevimba, nilidondoka kwa ajili ya kutoka mtoni kwenye maji.
Yaani tunafukua maji kwenye mto uliokauka muda mrefu. Usiku tunaacha ndoa zetu tunaenda kutafuta maji. Jamani, mtuhurumie serikali kama imefika.
Baada ya serikali kusikia kilio hicho, imewahakikishia wananchi hao kuwa inaendelea na ujenzi wa matenki katika eneo hilo na ndani ya miezi 6 changamoto hiyo itakuwa imetatuliwa.
Niwape matumaini, ndani ya miezi 6 tunakwenda kubadilisha maisha kabisa. Maji tutayapata karibu na makazi yetu, kwenye shughuli zetu za biashara. Watakao kuwa tayari watafata vigezo na masharti ambavyo ni nafuu kabisa, watavuta maji kwenye nyumba. Ule muda wa kutembea kilomita 1 kwenda kufuata maji mtoni, sasa ule muda maji yatakuwa yako hapo karibu, si ndio?
Changamoto ya maji hapa ni kubwa na imekuwepo kwa muda mrefu, lakini ujio hapa wa Mheshimiwa Naibu Waziri, tuamini kwamba yako mambo mazuri yanakuja.
Katika mradi huu hakuna kijiji ambacho kitakuwa njiani ambacho hakitafikiwa na huduma. Tutaangalia mkataba unavyotaka kwamba zile kazi ambazo tumeziainisha kwamba zifanywe na mkandarasi atazifanya, lakini zile ambazo zitakuwa nje ya mkataba ule tutazitekeleza sisi wenyewe.
Nikiripoti kutoka Madaba wilayani Mbarali mkoani Mbeya, Epimax Apolinari, Channel 10.
Asante Epi Marcus kwa taarifa hiyo. Wanawake wa Kiislamu nchini wametakiwa kwa mstari wa mbele katika kuhakikisha wanasimamia maadili ya watoto na vijana kwa kuhakikisha wanapata elimu ya dini na mafundisho yake ili kukabiliana na mmomonyoko wa maadili ambao sasa umeshika kasi kote ulimwenguni.
Wito huo umetolewa na Waziri wa Viwanda na Uwekezaji Dr. Ashatu Kijaji katika hafla mashindano ya 13 ya kuhifadhi Qur'ani ya kina mama wa mkoa wa Dar es Salaam na Pwani iliyoandaliwa na taasisi ya Bi Aisha Sururu Foundation.
Wasikiliza wananchi wa kawaida wanalalamika juu ya matendo ya wenye elimu. Ukiwasikiliza viongozi wetu wakubwa wa taifa, wa nchi yetu, wanalalamika juu ya matendo ya wenye elimu. Ni kipi hatujakifanya sawa sawa? Na hapa nilipenda sote kwa pamoja tuondoke na aya ambayo imesomwa hapa tulipoambiwa inna fi dhalika alayat liqaumi yatafakkarun. Lazima tutafakari nini tunafanya, wapi tunakosea, kipi tunatakiwa tukirekebishe.
Aidha, Dr. Kijaji pia akawakumbusha waumini wa Kiislamu wasomi kutumia elimu katika kuelimisha umma juu ya matendo mabaya yanayokatazwa na Mwenyezi Mungu.
Kama matendo yetu hayaendani na elimu tulizonazo, hatusomi kwa jina la Mola wetu. Tunasoma kwa ajili ya maslahi yetu ya dunia. Kitabu kitukufu cha Allah tunachokihifadhi leo ndipo walipochukua wenzetu wakakitafsiri, yakaletwa na yale ya msingi yakaachwa yakafichwa chini ya uvungu. Ni jukumu langu mimi mama na wewe mama, tusimame pamoja.
Mwenyekiti wa taasisi hiyo iliyoandaa mashindano hayo Bi Aisha Sururu amesema lengo la mashindano hayo ambayo hufanyika kila mwaka ni kutoa mwamko kwa kina mama wa Kiislamu kuhifadhi Qur'ani, ambapo pia baadhi ya washiriki wametoa wito kwa watu wazima kujifunza na kuhifadhi Qur'ani, lakini pia kuifuata kwa vitendo.
Na wanasihi wakina mama wasidharau hiki kitabu cha Allah, kwani kuhifadhi Qur'ani Ni kumwomba kwanza Allah Subhanahu wa Ta'ala, na halishindikani kwa yoyote. Ukimuomba Allah na ukamtegemea Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi yote yanawezekana.
Sisi akina mama kazi yetu tunatakiwa tuwaamrishe watoto mambo mema, hasa hasa sana katika kuhifadhi Qur'an.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Asante sana Hamisi Suleiman kwa taarifa hiyo inayomhusu Waziri wa Uwekezaji, Viwanda na Biashara Dr. Ashatu Kijaji alipo wanasihi wanawake wa Kiislamu katika tukio hilo la ushindano hilo la kuhifadhi Qur'an. Tunaendelea na taarifa yetu ya habari, tutazame hii nyingine hapa ambapo zaidi ya chupa 50 za damu zinahitajika kila mwezi kwa ajili ya kuwahudumia akina mama wajawazito wakiwemo manusura wa ajali wanaofika katika kituo cha afya cha Homboza kilichopo katika kata ya Msimbu wilayani Kisarawe kwa ajili ya kupata tiba, lakini vile vile kwa ajili ya kuwasaidia wagonjwa wanaofika katika kituo hicho kufanyiwa upasuaji.
Akizungumza katika zoezi la uchangiaji damu lililoenda sambamba na ufanyaji usafi katika kituo cha afya, mganga mfawidhi wa kituo cha afya Homboza Dr. Elisha Andrea amesema kituo hicho cha kata kinachohudumia vijiji ina uhitaji mkubwa wa damu kufuatia kuongezeka kwa idadi ya wagonjwa wanaofika kufanyiwa upasuaji.
Kata ya Msimbu ina vijiji 7. Kwa hiyo tunapokea wagonjwa kutoka vijiji 7. Kwa kati ya wagonjwa tunawapokea, maana yake tunazungukwa na zahanati katika hivyo vijiji. Hawa upasuaji wa wajawazito wanahitaji damu kwa sababu huwezi kwenda kufanya operesheni ya mama bila kuwa na damu. Lakini pia tunakuwa na wagonjwa wa ajali ambao wanakuwa wamepoteza damu nyingi, wanahitaji damu. Tunakuwa na wagonjwa wa magonjwa mengine kama watoto wenye sickle cell ambao wanakuwa wanaishiwa damu mara kwa mara.
Tunafanya pia jitihada za kuchangia damu ili kuokoa maisha ya watu mbalimbali wanaopata damu katika tarafa yetu na vituo vyetu vya afya. Tunaona kuna mama wajawazito, kama kituo cha afya kina mama wajawazito, tuna watoto wadogo ambao mara nyingine wanaweza kukosa damu, lakini kwa kutokana na jitihada za vijana wetu wanachangia damu, na mimi kama afisa tarafa ninaunga mkono jitihada hizi, na mimi pia natoka kuchangia damu.
Ili kwenda kuponya hilo tatizo, ni sisi wenyewe sasa inapaswa lazima tukutane ili twende kwenye kuchangia damu moja kwa moja. Ni vyema tukatambua kwamba ajali inatokea siku yoyote na ajali haina kinga, inaweza ikamtokea yeyote yule. Kwa hiyo leo unapokuja kuchangia damu, inawezekana kesho ikakutokea wewe mwenyewe shida.
Baada ya kumalizika kwa zoezi la usafi na uchangiaji damu, vijana hao wakiongozwa na katibu wa UVCCM wilaya Nasri Mkalipa wakapata fursa ya kuzindua shina la wakereketwa la Zogohari lililopo katika kata Msimbu.
Tumemkia katika zahanati yetu kwa ajili ya kufanya usafi na kujitolea damu, na muda huu tupo hapa katika eneo hili kwa ajili ya kuzindua shina letu la wakereketwa.
Fatma Hassan, Channel 10.
Asante Fatma Hassani kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, sasa tukatazame habari kutoka mkoani Lindi ambapo vijana mkoani Lindi wametakiwa kuhamasika kusoma taaluma ya masuala ya gesi na mafuta inayotolewa na vyuo vya ufundi stadi kwa maana ya VETA vilivyopo kwenye maeneo yao, ikiwa ni kujiandaa na fursa zinazotokana na ujio wa mradi wa uchakataji gesi asilia wa LNG.
Wito huo umetolewa na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi wa shirika la maendeleo ya petroli Tanzania TPDC, Balozi Ombeni Sefue, akiambatana na wajumbe wa bodi hiyo. Amesema serikali inawaandaa vijana kusoma masuala ya mafuta na gesi kupitia vyuo vya ufundi stadi VETA.
Lakini swali la msingi, umejiandaa vipi kushiriki? Kuelewa ni fursa gani ambazo mradi huu utaleta katika eneo letu, kwangu mimi binafsi, lakini kwa jamii inayotuzunguka. Kwa hiyo ni vizuri vijana wajue kwamba kunufaika lazima ujiandae, na sio ujiandae tu, ujiandae kwa viwango vya kimataifa, kwa sababu mifumo hii ni mifumo ya kimataifa.
Akizungumzia utekelezaji wa mradi huo, mkuu wa mkoa wa Lindi Zainab Telack amesema mkoa wa Lindi kwa kushirikiana na TPDC umekuwa na programu mbalimbali zinazohusiana na gesi.
Sisi Lindi tuko tayari. Wakati wowote ambako mradi utaambiwa unaanza, Lindi sisi tuko tayari. Na mradi unaokuja hatusemi kwamba ni wa Lindi peke yake, kwa sababu utahitaji watu wenye ujuzi, wenye weledi unaotofautiana. Kwa hiyo hilo tumeanza kuwaambia vijana wetu kwamba wajinoe sasa, ili wakaweze kupita kwenye ushindani wa kupata ajira, lakini kupata nafasi ya kuhudumia.
Kwa sasa hivi hapa tulipo hatuna kiwanda chochote ambacho kina ajira
Sasa ujio wa gesi utatuwezesha aidha kututoa hapa tulipo na kutusogeza mbele.
Kama sisi wafanyabiashara tutajua tutakuwa na wateja wenyeji na wageni. Ukiangalia hata wenye majumba watapata wapangaji wapya, wafanyabiashara wataweza kuongezeka pamoja na wafanyakazi.
Mimi na imani kubwa sana na swala hili la gesi itapofika, basi wananchi wa Lindi tutanufaika kwa kiwango kikubwa sana, kwa sababu shughuli zangu nadhani zitapanuka kwa ukubwa zaidi.
Dennis Masamaki wa Channel 10.
Naam, ni ripoti ya Dennis Masamaki kutoka na taarifa ya mwanahabari wetu kutoka Lindi, Abdulaziz Ahmed. Mtazamaji, tunakwenda kukamilisha sehemu ya kwanza ya taarifa yetu ya habari, lakini kabla ya kufanya hivyo, tazame sasa habari za kimataifa, ambapo zaidi ya watu 1000 wamepoteza maisha kufuatia mvua kubwa inayoendelea kunyesha nchini Pakistan iliyosababisha mafuriko, ambapo kwa siku ya jana pekee watu 100 walipoteza maisha, hivyo kuifanya idadi ya vifo kuongezeka na kufikia 1000 hivi leo. Mamlaka za nchi hiyo zimesema ni janga kubwa la asili ambalo halijawahi kushuhudiwa kwa muongo mmoja, huku mamlaka hizo hizo za kitaifa za kukabiliana na maafa zikisema jumla ya watu 1033 wakiwemo watoto 348 wamefariki tangu mwezi Juni. Mafuriko hayo yameharibu zaidi ya nyumba 94,000 na zaidi ya kilomita 3,400 za barabara na kuwaacha maelfu ya watu bila ya makazi. Waziri Mkuu wa Pakistan Shahbaz Sharif ametangaza hali ya dharura na kuomba msaada wa kimataifa. Mtazamaji, muda usiokuwa mrefu itakuwa ni sehemu ya pili ya taarifa yetu ya habari, ambapo utakuwa na Jumaa Abdurahmani pamoja na Tito Makombe analeta habari hizi kwa lugha ya alama. Hivyo usiondoke kando ya televisheni yako. Kwa hivi sasa sina la ziada kwa sehemu ya kwanza.